Akikaa nguo inapanda juu, anafunika mapaja hiyo na Biblia anaekelea juu, ifunika aibu yake. Leo amjaona vituko kanisani? Leo mwanamke akivaa mavazi ya kujistiri wanasema ni mshamba, si ndio?
Ndio.
Wameharibu kizazi na ati wanaenda mbinguni. Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Wale ambao wataenda mbinguni lazima wao wamerekebishwa na Biblia. Biblia ndio njia pekee ya kukuonyesha wewe hii ni njia nzuri na hii ni mbaya, si ndio?
Ni mbaya. Ndio.
Kwani mnafikiria wale watakaoenda motoni watakuwa wamefanya nini? Si watakuwa wamekataa kweli ya Mungu ambayo iko kwenye maandiko, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwani Mungu atapeleka mwenye haki motoni?
Hapana.
Hapana. Wenye haki lazima waishi kulingana na haki ya Mungu ya maandiko, na wale ambao wataenda motoni watakuwa wameishi kinyume na maandiko.
Ya maandiko. Na maandiko.
Kwa hivyo lazima tukue careful tunapoingia kwa ibada, tunapoingia kanisani, tunapoishi duniani, tuangalie kile ambacho kinaendelea duniani na kile ambacho kinafundishwa kanisani na kile ambacho tunafaa tuamini ndani ya ibada ni cha kweli. Kama si cha kweli, ujipange uanze kutoka kwa hiyo kanisa. Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni watano. Angalia, Mungu anapeana warning ahead. Hata saa hii unasikia warning ahead, lakini bado unafanya moyo wako mgumu kama Farao. Tutaona mwisho wako. Soma andiko.
Wakorintho wa pili
13 mstari wake ni watano.
Inasema hivyo.
Na iseme.
Inasema jijaribuni wenyewe
Saa hii ni wakati wa kujijaribu. Jijaribuni wenyewe
kwamba umekuwa katika imani.
uone kama uko katika imani ya kweli ama uko kwa imani ya Kanyari ama uko kwa imani ya Makenzi ambaye bado hajafunuliwa, si ndio?
Ndio.
Ni wakati wa kufanya nini?
Wa kujijaribu wenyewe kwamba umekuwa katika imani.
Jijaribuni wenyewe Kama mko katika Maana kuna imani ya Kristo Ya kweli.
Imani. Ya Kristo. Ya kweli.
Lakini leo ukiuliza Wakristo hawajui hiyo imani ya Kristo inaamini nini na haifai kufanya nini, hawajui.
Hawajui.
Ndio naona leo wanaenda kanisani wakiwa wamevaa mavazi ambayo haistahili, si ndio?
Ndio.
Unapata mtoto msichana amevaa longi, mama amevaa longi, baba amevaa longi. Sasa unashangaa mwanaume ni nani hapa? Wote wako na longi. Angalia watu wa Kanjo, ukienda kwa choo za Kanjo wako na akili kuliko Wakristo. Kwenye choo wamechora saidi ya wanaume wamechora kama mwanaume, si ndio? Saidi ya mwanamke wamechora mwanamke amevaa rinda, Amevaa nguo ya mwanamke, Si ndio?
Ndio. Ya mwanamke. Ndio.
Angalia dada mmoja amevaa longi anakuja anaingia kwa yenye wamechora rinda, mbona asiingie hii? Mmoja akaingia kwa hii yenye wamechora rinda, akaingia dakika 5 tu, watu wakasikia nduru, watu wakasikia nduru, nini imehappen pale? Wamama wakakimbia wakaenda wakaona, kuangalia zipu ilikuwa imefinya sehemu patakatifu zipu. Maana wakati alikuwa anapandisha alikuwa amevaa jeans, wakati anapandisha zipu hivi ikamkamata, aliwekelea nduru. Angalia mavazi ya kikahaba, hii ni mavazi ya kikahaba, haifai. Yule ambaye anavaa mavazi haya ni mavazi ya shetani, yamebuniwa na shetani.
Na shetani.
Ndio naona Adamu baada ya kutenda dhambi walitafuta majani wakaanza kujifunika. Mungu alikubaliana na hiyo mavazi yao?
Hapana.
Hapana. Mungu aliwaambia wachinje kondoo, wavikwe mavazi mzuri ya kustiri uchi wao. Lakini leo mpaka ndani ya kanisa leo, hii ni kanisa la SDA, wanavaa miniskirt. Hii ni kikundi ambacho kinaitwa Pathfinder, Pathfinder, Pathfinder. Hii leo SDA. Woi, SDA ndio hawa nao, mlifikiria hatutawafikia? Ndio hawa naye wamekaa mbele. Leo makanisa mingi asilimia ya 99 ni za shetani, maana zimekosa kuishi kulingana na ukweli wa Mungu, Zinaishi kulingana na vile wao wanavyofikiri, Si ndio?
Wa Mungu. Wanavyofikiria. Ndio.
Wa SDA wa zamani hawakuwa wanavaa hivi. Ndio hawa ndio wa SDA.com wa leo, kizazi kipya ndio wanavaa hivi.
SDA wa zamani hata kushuka nywele alikuwa washu, maana ni Mungu alikuwa amesema.
Hawashuki.
Si usome Timotheo wa pili wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Angalia,
Akisema hivi
hawakukuwa wanashuka nywele, lakini angalia Pathfinder leo wanashuka nywele, wanavaa mavazi ya dunia leo. Angalia, na nitakustua SDA ambayo ilifaa itangaze nuru ulimwenguni imerudi Misri. Hiyo nitakusomea sasa hivi. Sikiliza. Leo SDA ya saa hii yenye mnajua, hii ni kanisa ambayo imerudi Misri, hakuna mahali inapeleka watu tena. Hii ni meli imetekwa, imevamiwa. Angalia. Leo wanaenzi utamaduni. Hii ni jamii moja ambaye wanavaa mavazi ya kike. Angalia, lakini ni wa SDA. Nani alisema ukiamini Kristo unabaki na utamaduni wako? Hapana, haifai. Tunafaa tuwe na tamaduni ya Kristo. Amesemaje katika maandiko?
Maandiko, Ndio.
Si ndio? Angalia leo ndio hawa ati mavazi ya tamaduni, mavazi ya kike, na hii ni kuentertain ushoga duniani. Hizi ukiona mwanamume amevaa skirt, hiyo ni ushoga direct.
Ni ushoga.
Soma hiyo andiko,
Sodoma na Gomora. Timotheo wa kwanza 2:9.
sikiliza.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Mungu anasema vivyo hivyo wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
pamoja na adabu nzuri,
na wanawake wakuwe na adabu.
na adabu nzuri.
Wale wako na adabu
Hai,
waleo. Kwa hivyo mwanamke anafaa avae mavazi ya kustiri uchi wake na akuwe na adabu, alafu
na adabu na moyo wa kiasi,
na awe na moyo wa kiasi.
si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele,
Ati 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 Mkristo wa kweli mwanamke hafai kufanya nini?
Kusuka nywele.
Lakini wale wamefanya nini?
Wanasuka nywele.
Hiyo kesi mtatatuaje mbele za Mungu? Ama hiyo Biblia ni ya uongo? Hiyo kesi mtatatua aje? Si unisaidie Petero, nafikiri ni wa kwanza. Angalia Petero wa kwanza, nifikiri ni 3 mstari wake ni wa 3. Mungu ametoa maonyo leo, kenye kimesababisha leo ulimwengu wetu biashara imekuwa mbaya, sijui kuna magonjwa yasiyotibika, ni kwa sababu ya watu wamekosa kuishi kulingana na mpango wa Mungu. Mungu anaachilia laana na mtalia, utashinda kwa maandamano kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kesho kwa maandamano, na hakuna kitu kitabadilika, maana mlimuacha Mungu. Mpaka ndani ya kanisa walimuacha Mungu, walirudi Misri, wameingiza mambo ya dunia kwa kanisa. Sikiliza,
Petero wa kwanza 3:3 inasema hivi: kujipamba kwenu
soma. Mungu anaambia wanawake kujipamba kwenu
kusiwe kujipamba kwa nje, kwa nje, yaani kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele, kusuka nywele.
kusiwe kujipamba kwa, soma, yani ati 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 ati. Lakini leo wanashuka nywele za farasi kwa kichwa, si ndio? Na nywele za maiti zenye zinatoka India.
Watu wa mizimu,
Angalia nywele, angalia nywele ambazo leo mnabandika kwa kichwa chenu ni nywele za farasi, ni nywele za Wahindi ambazo zimenyolewa zikatolewa kwa ibada ya miungu wao.
mizimu.
Muhindi anapozaliwa haruhusiwi kukata nywele, anaruhusiwa kukata nywele, yaani Muhindi mwanamke anaruhusiwa kukata nywele wakati mpendwa wake amekufa. Kwa hivyo mpendwa wake anapokufa ndio wakati wanatoa hizo nywele, wanaziofa kwa Mungu wao, kisha wanazitupa kwa bahari. Kuna mto wanazitupa, alafu kuna Mkikuyu mjanja anazichukua, anazipiga pasi vizuri, anazilainisha, anaziweka kwa karatasi, wanazileta Kenya. Angalia, vitu vimetolewa yani vimetolewa ni sadaka imetolewa kwa sanamu. Nisaidie Wakorintho, nafikiri ni wa kwanza 10 mstari wake ni wa 20. Je, Mkristo anaruhusiwa kutumia vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa shetani? Anaruhusiwa? Angalia, Muhindi anaruhusiwa pia kunyoa nywele kuondoa lahana. Kwa hivyo anaondoa laana kwa kukata nywele, alafu Mkikuyu anakuchukulia wewe, wewe unachukua laana ya mtu unaweka kwa kichwa. Ndio unaona mtuliangi.
Mkishuka hizo manywele atashindwa amegonga gonga kichwa, si ndio? Atuli na gonga gonga. Haya. Na akishuka aonani na maji, hiyo kichwa aonani na maji, inanuka kama kondoo.
ni chafu, Chafu kabisa.
Angalia mpaka ile siku ataenda kubomoa ndiye ataosha.
Ndio
Sikiliza, tunaona mvua ikianza, kama ameshuka hiyo nywele, anatafuta sehemu safe, si ndio?
Ndio.
Maana mvua ikimnyeshea hivi kidogo, we ile harufu itatoka hapo. Soma andiko.
Wakorintho wa kwanza 10:20.
Sikiliza.
Inasema hivi: sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka,
Hey, sivyo, lakini vitu hivyo vitolewavyo kwa sadaka
wavitoa kwa mashetani.
Kwa hivyo vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa mashetani, maandiko yanasema aje? Malizia.
Wala si kwa Mungu.
Wala vijatolewa kwa Mungu.
Nami sipendi ninyi, nanyi sipendi ninyi kushirikiana na mashetani.
ati nehe, Kwa hivyo Wakristo hawafai kutumia vitu vilivyotolewa sadaka kwa mashetani, Na hizo manywele zinatolewa kwa mungu mwingine, wanatolea Wahindi, wako na miungu yao, wanatolea miungu ya Leo Wakristo wako makanisani, leo kuna madredi zimeokoka ndani ya kanisa.
Kwa mashetani. Miungu yao ya mashetani.
Leo manywele zimeokoka zinaimba shangwe haleluya, ziko kwa makichwa. Ama hiyo president worship wangu wamefunga hizo manywele na zimetolewa sadaka kwa mashetani. Angalia, angalia, msomaji usiamke hapo, sikiliza, angalia, utasoma maandiko leo angalia, tulia tu kidogo. Mwanamke anafaa kuwa na nywele yake naturally. Wakorintho nafikiri ni wa pili ama ni wa kwanza 7 mstari wake ni wa 14. Sikiliza, nywele zako naturally, enda uzitengeleze nywele zako. Lakini leo watu wamekataa maumbile ya Mungu, wamekataa nywele ya Mungu, wamesema hapana, Mungu ungenipatia nywele za white. Wanaweka nywele za white, anasema hizi za black zako Mungu sio mzuri. Leo wengine wanasema hapana, ungetengeneza zangu zikuwe za brown. Wanatafuta dye ya brown, wanapaka, wanamkosoa Mungu. Ni makosa. Tubu kama ulikuwa unafanya hizo vitu bure tu. Hiyo dhambi sijui utaepukaje siku ya mwisho, utaepukaje? Sikiliza, soma hiyo andiko.
Wakorintho wa kwanza 11:7.
Sikiliza.
Kwa maana kweli
Ah, sio hiyo, soma 14 hapo hapo.
14 inasema, Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba
Sikiliza. Ehe. Ehe. Haya maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba
mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake,
mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake,
lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu
lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu
ni fahari kwake.
Maandiko imesema aongeze nywele?
Hapana.
Imesema akiwa na nywele ndio Kwa hivyo nywele zako mwanamke unazitengeneza vizuri, unazirudisha nyuma, si ndio?
zake ndefu. Nyuma, Ndio.
Hiyo ndio urembo wako ambao Mungu amekubariki nao. Lakini wengine wanasema hapana, wamemsikiliza shetani, ametengeneza nywele zingine huko, wanasikiliza shetani.
Shetani.
Leo wanasema wewe Mungu haukujua, ungenipatia midomo yangu ikuwe ya brown. Leo wanapaka lipstick, si ndio?
Ndio.
Anamkosoa Mungu, ulinipatia midomo mieusi, mimi nataka ikuwe ya brown. Leo naona mtu anatembea kwa njia, unaweza fikiria yeye ni vampire, anakunywa damu za watu, midomo meupe ni red red kabisa. Angalia, wanapaka leo mpaka wanja usoni. Leo hujaona wanawake wenye wanajibadilisha rangi. Angalia, sijui ni 12:7 kitabu cha Ayubu. Hebu angalia.
Tuanze na Yeremia 4.
Sikiliza.
31.
Sikiliza.
30 nasema hivi.
Soma.
Nawe utakapotekwa,
Sikiliza, nawe mwanamke utakapotekwa Utafanyaje?
utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu.
Sio ni siku ya Valentine?
Ndio.
Wanavaa mavazi Mungu anasema ujapovikwa mavazi ujapovaa mavazi ya Valentine, si ndio?
mekundu. mekundu, Ndio.
Ehe.
Ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
Ujapojipamba mapambo ya nini?
Ya dhahabu.
Alafu
ujapojitia wanja machoni, ujapojitia wanja machoni,
ati si ndio leo wanawake wanajipaka wanja?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Unaweza fikiria amejipaka vumbi. Unaweza fikiria ni vumbi, alikuwa mweusi lakini akipaka hivi vumbi ya brown anakuwa mweupe. Soma.
Unajifanya kuwa mzuri bure tu.
Mungu anasema unajifanya mzuri kuwa bure tu.
Wapenzi wako wanakudharau,
Wanakudharau, ndio unaona wanakuchezea,
wanakutafuta roho yako.
Eh. Baki na tangaza.
Tangaza utukufu wa Mungu kwa urembo wako natural, lakini usitafute mingine atati makeup, ati nimeenda nimetafuta. Wewe angalia hizo vitu zinaleta laana ya Mungu duniani. Ndio unaona leo wanawake wengi hawaoleki, na wanapooleka bado ndoa yenyewe ni shida, maana Mungu ambatani nao, walishafanya mkataba na vitu vya mashetani, vitu vya vitolewavyo sadaka kwa mashetani. Leo kitaka kuokoa maisha yako, mtafute Mungu na uishi kulingana na vile alivyosema. Sikiliza, soma hiyo sasa, Ayubu.
Ayubu ngapi?
Nafikiri ni 7:12 ama 12:7. Ambayo inauliza, je, ni siku gani uliona pundamilia amebadilisha kala yake? Angalia, maandiko yanasema tujifunze kwa wanyama. Zebra ukienda msituni anakuwa mrembo, ako na rangi yake ya white na black, lakini hakuna siku utapata amegeuza, anasema hapana, sitaki hii ya black, nataka nikuwe ya brown. Leo wanyama wameshinda wanadamu akili. Kwa hivyo Mungu anasema mjifundishe kwa wanyama. Umepata? Angalia leo wanyama, Sikiliza.
Sema hivi. 12 verse 7.
Hey, Job 12 verse 7 nasemaje?
Lakini sasa waulizeni hao wanyama,
Mungu anawatuma wanadamu leo waende waulize nini?
Hao wanyama,
Ende waulize wanyama,
nao watawafundisha.
Mjifundishe kwa hao wanyama.
Wanyama.
Ukipata mnyama amebadilisha kala yake, hata wewe kuja ubadili.
Ubadilishe.
Si ni Mungu amesema?
Ndio.
Na hiyo ndio ukweli ambao leo watu hawataki kusikia. Tunaingilia, unaingilia watu, unaingilia. Kwani kuna mnyama amebadilisha kweli ama ni watu?
Ni watu.
Si hao watu ndio lazima wahubiriwe?
Ndio.
Na Mungu anasema aje? Nisaidie kitabu cha Isaya 58 mstari wake ni wa nane, ni wa kwanza. Angalia, angalia. Wale ambao wamebadilisha na wale ambao wamefanya laana ya Mungu ikae duniani, itavune jamii, itavune watoto, wamama, wazee, ni wale wanaokaa duniani, na wengi wao wanajiita Wakristo wanaoshiriki ndani ya ibada, ndani ya makanisa, lakini wanaenda kwa makanisa kwa ajili ya kujionyesha.
Ya ibada, ya makanisa,
Leo watu wengi wanaenda kanisani ili watengeneze urafiki, wakati atakapokufa azikwe na kanisa, Lakini haendi kanisani kwa kutafuta ukweli.
Na kanisa. Ukweli.
Leo wanaenda kanisani kwa sababu ya vyama, urafiki. Wengine wanaenda kanisani kwa sababu ya kuombewa, kufanyiwa miujiza, come expecting miracle leo. Lakini tunafaa tuingie kanisani, kanisa itubadilishe tabia zetu za nje, kanisa itufundishe kuishi kama Mungu alivyosema katika maandiko. Lakini kanisa za leo hazina haja na hiyo, iko na haja na sadaka yako. Toa, utabarikiwa. Ndio injili ya leo. Na kutabiria, utaendesha muso, utapokea makonteina kutoka China. Somebody say kacha, Kacha.
Kacha. Kacha.
Leo injili ya leo. Si Benny Hinn alikuja Kenya, alikuwa anafundisha watu ukweli?
Ndio. Hapana.
Ulikuwa unamwangalia kwa Citizen?
Ndio.
Alikuwa anafundisha watu ukweli?
Hapana.
Si alikuwa anaangusha watu?
Ndio.
Mpaka Ng'ang'a akasema mimi ndio komanda, sikuanguka. Si walikuwa wanatangaza ati Ezekieli amefanya nini?
Ndio. Ameanguka.
Lakini Ng'ang'a Kwa hivyo walienda kuona vile huyo nabii anaangusha Hawakuenda kujifundisha ukweli, si ndio?
Hajaanguka. watu. Ndio.
Alafu nimekupa andiko gani? Sikiliza.
Isaia 58 mstari wake ni wa kwanza.
Kwa hivyo Mungu anasema tuwahubirie watu. Soma.
Inasema hivi, piga kelele usiache.
Hey, Si ndio tunapiga saa hii?
Ndio.
Si hata kuna mwingine alisema wewe wacha kupigia watu kelele, wacha kuingilia imani ya watu. Nani amesema tupige kelele? Rudia andiko.
Mungu. Inasema hivi, Piga kelele usiache,
Sikiliza. Na hatutawacha. Soma.
Paza sauti yako kama tarubeta,
Tutapaza hata kesho. Soma.
Wahubiri watu wangu kosa lao.
Si ndio tunahubiri makosa?
Ndio.
Si ni makosa?
Ndio.
Si manywele ni makosa?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Si kuweka makucha ni makosa?
Ndio.
Si ni makosa hii?
Naam.
Anaweka makucha, ameweka rangi ya red. Amesema hii makucha yako Mungu sitaki, ungenitengeneza nikiwa na kara za red ama za brown, si ndio?
Ndio.
Angalia leo anaongeza mpaka makucha, anatembea anatembea, unaweza fikiria ni soko, yani amepaka amekaa hivi kama soko, unasemanga Soko, sio soko mjinga, kama sokwe.
Soko mjinga.
Angalia na makucha, aweze fua nguo, makucha imekuwa mrefu.
Ameongeza, sitaki kuharibu makucha yangu leo. Wasichana wa leo, makucha yangu ni expensive, nimenunua, angalia. Wewe, Mungu akubaliane na hayo. Kubali natural beauty yako, makucha yako kubaliana nayo. Kwa hivyo hayo ndio makosa ambayo tunahubiria watu. Sikiliza, wahubirie watu wangu kosa lao,
Inasema hubiria watu wangu kosa lao nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na Lazima watu wahubiriwe dhambi zao.
Dhambi zao.
Kwa hivyo wale ambao wanajiita wahubiri wanafaa wahubirie watu makosa yao.
Makosa yao.
Kama kanisa yako haikuambii makosa yako, wewe, hiyo ni kanisa ya shetani. Hiyo nakwambia na mapema. Kanisa yako kama haikuambii kuvaa longi ni mbaya, haikuambii mavazi mazuri ni haya, haikuambii, hiyo ni kanisa hufai kukaa hapo. Maana hiyo kanisa haijali maisha yako ya kiroho ya kesho. Yeye anajali sadaka.
Sadaka.
Anakuacha unaendelea kukuja na longi, si ndio?
Ndio.
Maana anangojea tu utoe sadaka.
Sadaka.
Wahubiri wa kweli wanahubiria watu makosa na wafichangi hata neno moja.
makosa yao,
Yeremia 26 mstari wake ni wa pili. Alafu andae nabii wa uongo hapo wekelee. Usikuwe na haraka ya kwenda. Si ndio ameniona leo? Kwani tumewahi na wewe? Usikuwe na haraka. Angalia. Na kwako ni hapa karibu. So simame dakika 5. Nikuonyeshe manabii wa uongo hapa leo. Tunawafunua. Si Mungu amesema tuwahubirie watu makosa yao? Si lazima tuonyeshe makosa?
Ndio.
Maana haturopoki, hatuongei vitu ambavyo havina ushahidi. Unaona kama tumerukwa na kichwa. Si unaona tuko live, watu wanafuatilia. Ulimwengu mzima wanafuatilia. Maana ukweli lazima uhubiriwe ulimwengu mzima.
Ulimwengu mzima.
Sikiliza, soma hiyo andiko.
Yeremia.
Yeremia 26 mstari wake ni wa pili.
Aya inasema hivi.
Soma.
Bwana asema hivi.
Sikiliza vile Bwana anasema.
Simama katika uwanja wa nyumba ya Bwana.
Na leo tumesimama katika soko, si ndio?
Ndio.
Soma.
Useme na miji yote ya Yuda.
Na leo tunasema na mji wa Mulika. Soma.
Wajao ili kuabudu katika nyumba ya Bwana.
Si hao watu wa Mulika wanasema ni Wakristo wanaabudu Mungu.
Ndio.
Soma.
Sema nao maneno yote ninayokuamuru.
Mungu anasema tuseme nini?
Maneno yote anayotuamuru.
Kwa hivyo mhubiri wa kweli hafai kuficha neno lolote.
Lolote.
Tuseme maneno
yote aliyotuamuru na kuwaambia.
Soma.
Usizuie hata neno moja.
Tuzuie?
Hapana.
Kama ulikuwa unangojea tuzuie neno moja hapa, hiyo sahau. Hapa tunafunua, Tunasema, ili tusikosane na Mungu, maana ametutuma tufunue.
Tunafunua. Tunasema ukweli na Mungu, Tufunue.
Sasa usipoambiwa makosa utajuaje? Najua leo wachungaji wa leo ndani ya makanisa wanasema wacha dhambi, wacha dhambi mpokee Yesu, lakini hawahubiriangi hao washirika dhambi ni nini? Ni dhambi gani hiyo ambayo inafaa kuwa hawahubiriangi? Wacha dhambi mpendwa, na Yesu atakuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, lakini hakuambiangi hiyo dhambi ni nini. Hapa tunakwambia Biblia ikisema wacha uzinzi, tunakwambia uzinzi ni mbaya.
Ni mbaya.
Ikisema wacha wizi, tunasema uwizi ni mbaya.
Ni mbaya.
Hatuwezi tukaficha. Angalia Timotheo wa pili 3 mstari wake ni wa 19. Na hiyo ndio kazi ya Biblia. Kazi ya Biblia ni kufunua dhambi.
Inasema hivi.
Na Biblia inapofunua dhambi haimaanishi ya kwamba Mungu anawachukia, hapana. Bali Mungu anapenda mwenye dhambi, lakini anachukia dhambi. Ndio naona akamtoa mwanawe hamuokoe mwenye dhambi. Mwenye dhambi aachane na dhambi. Maana Mungu alichukia dhambi iliyoambatana ama iliyomnasa wanadamu. Kwa hivyo Biblia inapofunua dhambi haimaanishi ya kwamba inakuchukia. Unajua kuna mwingine dhambi yake kitajwa anakasirika. Anaanza kusema na huyo sio pastor wangu, namsikiliza kwa nini? Anaenda kwake. Utachomeka wewe. Dhambi yake inapotajwa anaanza kukasirika.
Kukasirika.
Mwingine anaanza kusema wewe wacha kuingilia imani yangu. Sisi hatuna chuki na mtu, lakini tuko na chuki na dhambi. Maana dhambi hiyo unapoendelea kuifanya mwishowe ni moto wa jehanamu.
Jehanamu.
Sikiliza Biblia inasema haji. Soma.
Inasema hivi.
Collins utamsaidia huyu. Hizo video ndio nataka sasa hivi. Soma andiko.
Timotheo wa pili 3 mstari wake wa 16.
3 mstari wa Soma.
Inasema hivi. Kila andiko lenye pumzi ya Kristo,
Kila andiko lenye pumzi ya nani?
ya Mungu, Ya Mungu.
Kila
andiko lenye pumzi ya Mungu
kuanzia Genesis to Revelation ni maandiko.
Ndio.
Kwa Kwa hivyo maandiko ni pumzi ya nani?
Ya Mungu.
Sio pumzi ya mwanadamu iliyoandikwa, Ni pumzi ya nani?
iliyoandikwa. Ya Mungu.
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu
lafaa kwa mafundisho, Ndio.
si ndio tunafanya hapa? Lafaa kufundisha alafu
watu, na kuwaonya watu makosa yao,
na maandiko hayo yanafaa yatumike kuwaonyesha makosa yao.
Na kwa kuwaongoza,
na pia yanafaa yawaongoze,
na kwa kuwaadibisha katika haki,
na kwa kuwathibitisha ama kuwalainisha ama kuwaimarisha katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili mtu wa Mungu afanye nini?
Awe kamili, kamili, kamili.
awe awe Kwa hivyo Mkristo kamili amekubali kulainishwa na maandiko, amekubali kukemewa dhambi Lakini yule ambaye hataki kukemewa, huyo bado yuko kwenye dhambi zake na ni mnafiki, si ndio?
na maandiko, zake. Ndio.
Huyo ni wa shetani na ni muongo. Ukiona dhambi inatajwa kabisa alafu unakasirika, wewe chunga, unaweza kuwa wewe ni mfuasi wa shetani. Maana wana wa Mungu wa kweli waliokombolewa msalabani wanafaa wachukie dhambi kama Kristo alivyochukia dhambi, lakini hawafai kutolerate kusema hapana, waachana na mtu kama alivyo. Si Wakristo wa leo ndio wanasema hivyo?
Ndio.
Waachana na wao wakae hivyo, Mungu mwenyewe atajua vile atawafanya siku ya mwisho. Si hivyo ndio wanajificha kwa hiyo kichaka?
Ndio.
Ati waachana na yeye mwenyewe atajuana na Mungu, Si ndio?
Na Mungu. Ndio.
Wanajificha kwa hiyo kichaka. Lakini maandiko yamesema haje? Maandiko yanafaa yawakemee dhambi za Maana siku ya mwisho hautasimama useme Mungu nipatie muda nirekebishe.
zake.
Saa hii maandiko yanapokukosoa ndio kuna muda wa kurekebisha,
wa kurekebisha.
Na tena usipoambiwa makosa yako utajuaje? Si lazima uambiwe ndio ujue?
Ndio.
Tena lazima uambiwe ndio utakapoenda kwenye hukumu usiseme sikusikia, si ndio?
Ndio.
Si tunajua sote ya kwamba kuna siku ya hukumu.
Ndio.
Tunaamini ya kwamba kuna siku ya hukumu.
Naam.
Si ndio?
Ndio.
Si wote tunakubali.
Naam.
Sasa hiyo siku ya hukumu ni nini kitakachotumika kukuhukumu? Ni nini? Umewahi jiuliza hivyo? Katika hukumu ya Mungu kila kitu ambacho kitatumika ni Biblia. Mungu ameweka ukweli wake. Siku ya hukumu anaangalia, je, uliishi kulingana na ukweli? Kama uliishi kulingana na ukweli, mbingu ni yako. Kama hukuishi kulingana na ukweli, kuanzia Genesis mpaka Revelation, haukujua jumbe ambazo Mungu ameweka kwenye maandiko, haukujua ama ulijua ukaignore, moto wa jehanamu unakungojea. Sikiliza, angalia, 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 angalia. Kwa hivyo makanisa mengi ya leo yametekwa, yamenaswa na hawana habari. Nisaidie kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wake ni wa 28. Angalia 20:28.
20:28.
Nasema haje?
Inasema hivi: Jituzeni nafsi zenu.
Soma. Kanisa lazima lijitunze nafsi zao. Ehe.
Na lile kundi lote nalo,
na viongozi lazima watunze kundi lote, yaani kanisa. Ehe.
Ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi.
Soma.
Ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
alafu Ehe. Twende.
Najua mimi ya kuwa, baada ya kuondoka kwangu,
najua ya kuwa viongozi wa kanisa la kwanza la mitume wanasema baada ya kuondoka kwao,
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Hadi nini?
Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Mbwa mwitu wakali wataingia ndani ya kanisa, nao
ya kanisa, wasilihurumie kundi.
Kwa hivyo hiyo ni unabii ilitabiriwa ndani ya maandiko, kanisa litavamiwa, Mbwa mwitu wakali wataingia
litavamiwa. wataingia katika kanisa, Kundi.
wasihurumie nini? Lakini leo ukienda uulize Mkristo mbwa mwitu ni nani, atakuuliza, atakwambia?
Hawezi.
Hawajui. Ukiuliza mitume wanasema kanisa litavamiwa na mbwa mwitu.
Na mbwa mwitu.
Haya, Yesu naye atuambie. Mathayo 7 mstari wake ni wa 13.
Mathayo 7 mstari wake ni wa 13. Inasema hivi: ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba.
Soma 15.
15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo.
Jihadharini. Yesu naye anasema jihadharini na manabii Watu
wa uongo. wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo.
Wanavaa mavazi ya nini?
Ya kondoo.
Wanavaa mavazi ya nini?
Ya kondoo.
Na Paulo akasema mbwa mwitu Kwa hivyo mbwa mwitu wakali wanakuja wakiwa wamevaa mavazi ya nini?
Wakali. Ya kondoo.
Wanafanana na kondoo, lakini ndani wao sio,
Walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ni mbwa mwitu Ni Wakristo wangapi wataona mbwa mwitu?
Wakali.
Ni wachache.
Walio na ukweli.
Angalia leo Wakristo wengi ndani ya madhehebu hawajaona mbwa mwitu, wao wameona kondoo, lakini hawajaona kwa ndani ni nani anawaongoza. Kwa mfano kama huyu, hebu weka sauti. Tumeanza kuchambua sasa. Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, tayari wameingia. Wa kwanza ndio huyu. Sikiliza Kenya, sikiliza, sikiliza Kenya anafanya. Huyu ni mmoja. Maandiko yamesema lazima tuwafunue.
Tuwafunue.
Kaa ready, kaa stand by kusikiliza. Ulifikiria mbwa mwitu wakali ni mbwa zenye zitatoka msituni huko ziingie kanisani? Hapana, ni manabii wa shetani. Hebu rudia kwanza Mathayo 24 mstari wake ni watatu, wanapotengeneza sauti.
Mathayo 24 mstari wake ni watatu.
Ukisoma kuanzia mstari wake ni wa kwanza, wanafunzi wanataka kujua dalili za kuja kwake Yesu, lakini Yesu anatangulia kwa kuwaambia neno hili. Sikiliza verse 3, soma.
Anasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima Mizeituni,
Hey, Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wakisema, "Tuambie, mambo haya yatakuwa lini,
wakisema nini? Tuambie mambo haya yatakuwa lini,
nayo nini dalili ya kuja kwako
nayo ni nini dalili ya kuja kwako Na ya mwisho wa Na ya mwisho wa Kwa hivyo wanafunzi walitaka kujua nini itaendelea siku za mwisho.
na ya mwisho wa dunia?" Dunia. Wa dunia. Za mwisho.
Angalia vile Yesu aliwajibu. Sikiliza, endelea na hiyo andiko, msomaji, Endelea na hiyo andiko.
Mwalimu. Inaendelea kusema hivi: Yesu akajibu akawaambia, "Angalieni mtu asiwadanganye."
Sikiliza. Nini? Kwa hivyo Yesu anasema siku za mwisho kutakuwa na madanganyi Ndio naona anasema angalieni mtu
Na madanganyiko. Asiwadanganye.
Mtu asi Kwa hivyo kipindi cha mwisho tusikubali kudanganyika, Lazima tujue ukweli ili tusidanganyike.
Asiwadanganye. Kudanganyika. Tusidanganyike.
Haya, soma 24 hapo. Haya, simamisha kwanza, soma 24 hapo.
24 inasema, "Kwa maana watatokea makristo uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule
Sikiliza. Na nao Kwa hivyo manabii wa uongo watapoteza Wakristo Haya, wekelea huyu tuanze.
wengi."
I don't either.
Mbona haionekani?
But when the Lord talks to me, I obey Him. It's just that simple. There's nothing more to it.
Na mkwe macho hapo. Sikiliza. Angalia manabii wa uongo leo wako kanisani na Wakristo hawana habari, wako tu pale dombolo ya Yesu, bendera yake Yesu sasa inapepea, bendera yake Yesu, lakini hawajui ya kwamba wako na mbwa mwitu ako ndani yao, amevaa mavazi ya kondoo.
Sasa
Wanafikiria kwamba wako na kondoo, kumbe ni mbwa mwitu wakali wako hapo ndani. Angalia na kuonyesha leo mbwa mwitu wakali wanafanya nini. Tumeelewa ya kwamba wanafunzi wa Kristo kenye wanafanya kwa ibada lazima kiwe kimeandikwa, Si ndio?
Kimeandikwa. Ndio.
Hebu rudia Yohana 8 mstari wake wa 31.
Yohana 8:31.
Sikiliza.
Maandiko yanasema hivi:
Kama kanisa lako alifanyi kulingana na maandiko, wewe jipange kupotea, moto wa jehanamu na kungojea.
Inasema hivi:
Ndio naona lazima tuoji kila kanisa ulimwenguni, ili tupate kanisa la kweli, ili tupate imani ya kweli, lazima tutafute. Usifikiria kwamba ni Mungu atashuka kwambia kanisa la kweli ndio hili. Hapana, alishakuwekea formula katika maandiko. Wewe ni kusoma ili ulinganishe na makanisa yanayopatikana duniani. Sikiliza, soma ya andiko.
Inasema hivi: Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu anaongea na Wayahudi walio na Wakristo wanadai kuwa wamemwamini nani?
mwamini Yesu.
Kwa hivyo hakuna tofauti ya Wayahudi waliomwamini na Wakristo wa leo waliomwamini, Wote wanaitwa wanafunzi wa nani?
Waliomwamini. Wa Kristo.
Soma.
Ninyi mkikaa katika neno langu.
Kwa hivyo wale ambao wamemwamini Kristo wanakaa katika neno la nani?
La Kristo.
Wanakaa katika neno la nani?
La Kristo.
Kwa hivyo kanisa lazima liishi kulingana na ukweli wa Kristo aliyoupatia.
Aliyopatiana.
Tukipata ukweli ama tukipata chochote kinafanyika kwa nyumba ya ibada na akijaandikwa, hiyo ni kanisa la Si ndio tumeanza?
uongo.
Wekelea hii sasa. Wekelea. Huyu anaitwa Benny Hinn, the mighty prophet. Juzi alikuwa Uganda. Sikiliza Kenya anafanya.
Take it! Take it! Take it! Take it! Put hands quick. Show hands, I said, quick. Take the anointing! Marakate pian vakanti mante remo.
Weka pause. Angalia. Ako kwa ibada. Ako kwa nini? Ako kwa ibada. Anaambia watu take it. Take it. Watu
wanaanguka.
Wako kwa kanisa?
Wako kwa kanisa.
Akiwaambia take it, wanafanya nini?
Wanaanguka.
Anawaambia receive the Holy Ghost, wanafanya nini?
Wanaanguka.
Sasa nataka tuangalie, ndio tumeanza. Hii kanisa ni la kweli. Ndio tumefanya nini?
Tumeanza.
Ni wapi kwenye maandiko Roho Mtakatifu aliyeiangusha mtu? Wewe Benny Hinn. Tukipata maandiko yanakubaliana na kitendo hiki ndani ya ibada yake itakuwa ni ya kweli.
Ya kweli.
Lakini kama kuanguka huku hakupatikani kwa maandiko, hii itakuwa ni kanisa la Ulie, uruke juu, ukasirike, itakuwa ni la uongo.
uongo. Ni la uongo.
Maana kitendo ndani ya kanisa lazima kitoke katika maandiko.
Maandiko.
Si anaangusha watu?
Naam.
Anaangusha nini?
Watu.
Anawaambia receive, wanaanguka.
Wanaanguka.
Na huyo roho anawaangusha bila huruma. Angalia. Angalia.
Take it! Take it! Take it!
Wanavunja viti.
Put hands quick. Show hands, I said, quick. Take the anointing!
Na hii nguvu yake imekaa kwa koti. Akikufanyia koti hivi, wewe umeisha.
Kate pian vakanti Remo.
Hatari sana.
Angalia. Nguvu ya Mungu haikaangi kwa koti. My friend, leo nguvu ya manabii wa uongo inakaa kwa pete, kwa vitambaa, si ndio?
Ndio.
Akifanya kitambaa hivi, mwanangu Anasema ni Roho Mtakatifu.
wanaanguka.
Amefanya nini?
Amewaangusha.
Wacha tuulize Roho Mtakatifu, kwani ni mteja Roho Mtakatifu? Hatuwezi tukamuuliza? Si lazima tumuulize kwa maandiko?
Eh, tuulize.
Si Yesu aliambia wanafunzi wake mtapokea Roho Mtakatifu?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Tunataka tuulize, walipopokea Roho Mtakatifu walianguka kama hawa? Sikiliza, tukipata wanafunzi hawakuanguka, tutajua huyu ni Hivyo ndio tunatafuta ukweli.
mwongo.
Ulifikiria utaenda kutafuta profesa akwambie ukweli? Ukweli ni kuchukua Biblia, kenye kimeandikwa ndio tunafaa tufuate.
Ndio.
Kama hii haijaandikwa, wachana nayo, nakwambia na mapema. Soma Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa kwanza.
Inasema hivi.
Siku hiyo ilipofika iliitwa siku ya Pentekoste. Sikiliza, baada ya Yesu kwenda mbinguni, wanafunzi walikuwa pamoja wote. Soma.
Inasema hivi. Hata ilipotimia siku ya Pentekosti, walikuwako wote mahali pamoja.
Wanafunzi walikuwa wameketi mahali pamoja.
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliomo wameketi.
alafu Alafu
kukawatokea ndimi zilizogawanyikana, kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
teremka, Soma.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
Ati wote
wakajazwa Roho Mtakatifu.
Ati wote
wakajazwa Roho Mtakatifu.
Hawa leo wanasema wamejazwa Wanafunzi wakajazwa Makanisani za leo wanajazwa Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Wanafunzi walijazwa Kwa Benny Hinn.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Kwa wanafunzi Kwa Benny Hinn.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Kwa wanafunzi Wakaja
Roho Mtakatifu.
Wakajazwa.
Wakaja?
Wakajazwa.
Wakaja?
Wakajazwa.
Hayo, soma verse 14. Walipojazwa nini iliendelea?
Inasema hivi mstari wa 14.
Sikiliza wewe. Soma.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11.
Walipojazwa, Petro alisimama pamoja na wale Petro akasimama pamoja na wale Lakini leo hao wakijazwa wanaangukia
11. 11. Wanaangukia viti, wanavunja.
Leo wakijazwa wanafanya nini?
Wanaanguka.
Wanafanya nini?
Wanaanguka.
Mitume
walisimama.
Hawa Mitume Hawa Mitume
wanaanguka. walisimama. wanaanguka. walisimama.
Acha tutafute shahidi ya pili. Nisaidie kitabu cha Ezekieli 2 mstari wake ni wa kwanza.
Ezekieli 2 mstari wake.
Wewe nisikilize, nisikilize, nisikilize. Angalia. Unaweza pata point yenye inaweza kukusaidia. Nisikilize. Angalia. Sasa roho aliwaangusha hawa mitume, roho alifanyaje? Aliwasimamia?
Aliwasimamisha.
Tunaweza sema ni roho mmoja ule?
Hapana.
Wacha tutafute ushahidi mwingine. Soma hiyo Matendo, soma Ezekieli.
Ezekieli 2:2.
Sikiliza.
Inasema hivi.
Ezekieli nabii naye atuambie.
Naye aliposema nami,
wakati Bwana alisema na Ezekieli,
roho ikaniingia, akanisimamisha.
roho akamwingia, Ezekieli anasema aje?
Roho ikaniingia, ikanisimamisha.
alafu Ezekieli wa Biblia alifanyaje?
Roho ilimwingia, ikanisimamisha.
alafu Ezekieli wa Mavueni leo anafanya nini?
Anaangusha watu.
Ezekieli wa Biblia,
Hai, roho ilimsimamisha.
Ezekieli wa Mavueni Wa Biblia,
anaangusha watu. Roho ilimsimamisha.
Benny Hinn
anaangusha watu.
Ezekieli wa Mavueni Ezekieli wa Biblia, Sasa huyu roho ambaye anawaangusha mlimtoa wapi?
anaangusha watu. roho ilimsimamisha.
Maana hapatikani kwa Biblia.
Kwa Biblia.
Huyu ni roho wa mapepo. Marko 9 mstari wake ni wa 17, angalia. Ndio naona wakati kwaya inaanza kuimba, angalia, ama tusikilize kwanza alafu niongee. Soma hiyo kwanza, hiyo andiko, sikiliza.
Marko 9 mstari wake ni wa 17.
9 Sikiliza.
Inasema hivi.
Ehe.
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu.
Wakati Yesu ako hai duniani, kuna mtu alimletea mtoto wake, akamjibu akamwambia Yesu,
Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako.
Nimekuletea mwanangu kwako wewe Yesu.
Ana pepo bubu.
Huyu mwanangu ako na pepo Ako na pepo Weka hiyo kwa akili.
bubu. bubu.
Ako na pepo Soma.
bubu. Na kila mpagapo,
na kila pepo huyu anapomwingia, Ati huyo pepo anafanyaje?
umwaga chini. Anamwaga chini.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Biblia, nani anaangusha?
Ni pepo anaangusha watu.
Tumeona Roho wa Mungu anafanyaje?
Anasimamisha watu.
Manabii walifanyaje?
Walisimamishwa na Roho wa Mungu.
Mitume walifanyaje?
Walisimamishwa na Roho wa Mungu.
Lakini pepo bubu anafanyaje?
Anaangusha watu.
Na leo makanisani wanafanyaje?
Wanaangusha.
Kwa hivyo walienda kwa shetani wakapokea nguvu.
Nguvu.
Ndio naona zinakaa kwa pete, kwa vitambaa, kwa mafuta,
kwa mafuta, kwa maji.
Hiyo ndio ukweli. Hiyo ndio ukweli. Sikiliza, hebu wekelea kwanza tuoneone.
In Jesus. Now, again, we are supposed to eat the bread, but they're going to eat special bread before they eat this. If Jesus can turn water into wine, fish into his body, huh?
Haya, nilikuwa nataka kwanza ya kuangusha. Kwa nataka kwanza ya kuangusha ndio tukuje kwa hii. Sikiliza. Hebu tafuta ingine. Akisema fire, watu wanaanguka.
Wanaanguka.
Akisema fire, watu wanaanguka.
Wanaanguka.
Haya, sikiliza hii. Ona ingine ndio hii sasa. Nguvu zao zinakaa wapi? Angalia, angalia na ukae macho. Sikiliza, watu wamejaa. Wakisikia Pastor Kanyari amekuja ama Ng'ang'a ama Ezekiel, wanajaa. Sikiliza. Wanakuja wanajaa. Kama ingekuwa ni Ng'ang'a kwa hapa, watu wangejaa hapa nakwambia.
Ni kweli.
Lakini kwa sababu ni ukweli nahubiriwa, naona ni wachache. Maana watu wamezoea uongo. Sikiliza.
Pastor ndio huyo anashuka, nabii wa Mungu anashuka, watu wamekuja kumwangalia, wagonjwa wanaletwa, viwete wanapelekwa, watu wamekimbia kwake waweze kupata miujiza, wapate uponyaji. Haya, sikiliza cha ajabu, sikiliza. Jamaa anang'ang'ana hata kama ni kiwete afikie nabii. Sikiliza, anafanya aje? Najua sijaona anafanya nini?
Karate.
Angalia, akuguzi. Nguvu yake iko wapi?
Kwa mguu.
Nguvu yake iko wapi?
Kwa mguu.
Pastor karate huyo, cheki, angalia. Haya, weka pause. Nguvu ya Mungu haikaangi kwa kitambaa wala haikai kwa pete. Angalia, Yesu alipokea Roho Mtakatifu, si ndio?
Ndio.
Huyo Roho Mtakatifu alitoka wapi? Nisaidie kitabu cha Mathayo 3 mstari wake ni wa 16.
Mathayo 3 mstari wake ni wa 16.
Sikiliza.
Maandiko yanasema hivi.
Naisema.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
kama kuna mtu anapinga kuja angalia hapo, tuambie hiyo ni uongo, na atoe andiko Roho aliangusha Mimi niko tayari kuangushwa kama tutapatana na hiyo andiko.
watu. Na hiyo andiko.
Kama hakuna, wanyamaze kimya. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Yesu baada ya kubatizwa,
mara akapanda kutoka majini,
mara akapanda kutoka majini, na tazama,
na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake mbinguni.
mbingu zikamfunukia, akaona nini? Akaona nini? kutoka, kutoka Kwa hivyo nguvu za Mungu zinatoka wapi?
Mbinguni.
Zinatoka wapi?
Mbinguni.
Zinakuja kufanya kazi maalum, si ndio?
Ndio.
Azikaangi kwa pete ati zingojee siku ya Sunday ndio ziangushe watu. Azikaangi kwa vitambaa ati ndio wakikufanyia hivi zinatoka. Hapana.
Ndio.
Zenye zinatoka kwa vitambaa na kwa pete, hizo ni vitambaa na pete wamepewa kutoka Nigeria, zimefanyiwa matambiko na nguvu za shetani, si ndio?
Za mapepo, Ndio.
Maana shetani naye ako na nguvu zake, si ndio?
Ndio.
Wakati Mungu amemwambia Musa, tupa fimbo yako chini, maana Farao alikuwa amekataa wana wa Israeli Mungu alifanya ishara katika nchi ya Misri.
watoke.
Mungu akamwambia Musa, tupa fimbo yako chini, naye itakuwa nyoka. Fimbo yake alipotupa chini ikawa nyoka.
Ikawa nyoka.
Farao alipoona hakushtuka, akaita waganga wake, nao wakatupa fimbo zao chini, zikawa nyoka.
Zikawa nyoka.
Swali, muujiza wa kweli ulikuwa ni gani kati ya Musa na ya Farao?
Ulikuwa wa Musa.
Lakini miujiza hiyo yote ilifanana.
Ilifanana.
Kwa hivyo usiamini miujiza unapoenda wapi? Kanisani.
Kanisani.
Amini ukweli, Maana miujiza haiokoi, ukweli ndiyo itafanya nini?
Amini ukweli. Itaokoa.
Lakini leo Wakristo wengi wanaenda kwa Ezekiel Mombasa kutafuta nini?
Miujiza.
Hawaendi kutafuta nini?
Ukweli.
Lakini maandiko yanasema tutafute nini?
Ukweli.
Tusitafute nini?
Miujiza.
Leo Wakristo wamedanganyika. Ayeyeyeyeye. Unajua nabii wetu anaangusha watu, ako na nguvu. Akiona pasta wake angushi watu, anatafuta pasta mwingine mwenye nguvu. Leo wanabadilisha kama nguo siku hizi Wakristo wa leo.
uko Mombasa
Ati huyu hana nguvu, wanaangusha. Angalia. Leo wakiingia kwa ibada wanaanza kusema Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Walikuwa wanaita roho wa nani?
Wa Mungu.
Huyo roho akishuka anashukanga na fujo. Anaangusha wamama, maasha ndio wanakuwa standby. Wanakuwa na maleso. Maana huyo roho ana adabu, ataangusha wamama. Lazima maasha wakuwe tayari kuwafunika aibu za kina mama. Roho Mtakatifu ameshuka, anainua miguu ya kina mama, anagonganisha watu kwa ukuta vichwa. Maasha wanakuwa na kazi. Roho wa Mungu katika Biblia aliposhuka hajawahi fanya sarakasi kama hiyo. Huyo ni roho wa shetani, Ni roho wa shetani.
Wa shetani. Wa shetani.
Ndiye anafanya hiyo kazi,
Wengine wanavunjika miguu na mikono,
si ndio? Alafu anasema, si alikuwa anasema roho wa Mungu shuka?
Ndio.
Na roho anaposhuka amemwangusha, baadaye anaanza kusema pepo toka, pepo toka ndani ya huyu mtu, toka, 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 Unaona wanaanza kupigana na wengine.
Stoki. Stoki. Stoki.
Si utafute video moja wewe, mbona umelala? Angalia. Angalia.
Alikuwa anasema ni Roho wa Mungu alishuka akawaangusha.
Akawaangusha.
Sasa aligeuka lini akawa pepo tena? Ndio mnaanza kumwombea, atuacha tumwombee. Toka. Alafu akiwaangusha huyo roho anawafanya wanakuwa wateja, hawajielewi. Ukimuita mama siko, hajielewi. Ni mteja, ni mteja. Huyo roho akimshika ni mteja, ni mteja, hajielewi. Mpaka dakika kadhaa kadhaa, basi ndio atatulia, atarudi kwa fomu.
Diabetes. Diabetes ni nini?
Huyu ni komanda.
Umetoka wapi?
Naivasha.
Ako na hata kofia.
Ugonjwa wa sukari.
Yeah.
Ugonjwa wa sukari ni nini? Mtu unapenda sukari sana ama unasikia nini?
Is a lifestyle.
Lifestyle.
Yeah.
You want sugar?
No, situmiangi sukari.
Na uko na ugonjwa wa sukari.
What is diabetes? Causes what?
Hebu tafuta yenye wanalimana mangumi.
Pancreas yako inakosa kutoa insulin.
Angalia. Leo
Pancreas yako inakosa kutoa insulin.
Pancreas ni nini?
Roho wa Mungu aliposhuka hajawahi ondoka, hajawahi acha kanisa la Mungu ati ndio akuje ama akujenge kila Jumapili.
Kiguu ni rwari ũguo.
Maana kila Jumapili ndio watu sasa wanaanza kusema Roho wa Mungu shuka hapa tuombe. Kila Jumapili, msomaji, kila nini?
Kila Sunday.
Kila Sunday ndio wanaitisha huyo roho. Hizi siku zingine hawamtakangi na akuangi.
Akuangi.
Hiyo Sunday akikuja anawaangusha.
Anawaangusha.
Mande mama ako sawa kwa soko, anapiga kelele, anauza nyanya, lakini ngoja Sunday atamwangusha, atampeleka miereka. Wewe angalia, sikiliza, ninapokaribia kumaliza hizi video usiweke haraka haraka, tumalize. Sikiliza watu waone. Kwa hivyo ibada za uongo leo zimeingia katika makanisa. Watu leo wamemkubali kusikiliza shetani, hawajakubali kusikiliza Mungu, na hiyo ndio itafanya watu wengi waende motoni wakiwa kwa nyumba za ibada, wakiwa wanajiita Wakristo, lakini hawataona mbingu. Mathayo 7 mstari wake ni wa 21. Collins alienda wapi? Collins alienda wapi? Ningekusaidia hapo mapema haraka.
Mathayo 7:21.
Sikiliza.
Maandiko yanasema hivi.
Yanasema nini?
Inasema hivi. Si kila mtu aniambia Bwana Bwana.
Si wanaosema Bwana Bwana ni Wakristo kwa makanisa?
Ndio.
Nimeokoka.
Yesu ni Bwana.
Niliokoka tarehe fulani, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha Yesu anasema sio kila mtu aniambiaye
yangu. Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
Atakayeingia wapi?
Katika ufalme wa mbinguni.
Bali
ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu.
Kwa hiyo wale watakaoingia mbinguni lazima wafanye mapenzi ya Baba Yaani wafanye kusudio ama ukweli wa Mungu aliyofunua kupitia
wa Yesu. mwanawe.
Lakini leo watu wanafanya vituko ambavyo
havijaandikwa.
Haya, sikiliza kama hii. Ongeza sauti kidogo. Ongeza sauti kidogo.
Toa utasa. Toa hiyo umeweka kwa tumbo. Toa haraka. Toa, unaona hiyo Ndio unaona tena kwa
Weka pause. Angalia, leo mapasta peke yake ndio wanaruhusiwa kudaradara wanawake wa wenyewe. Lakini kama ingekuwa ni mzee mwingine anafanya hivi, unafikiria mzee wake angemchukulia aje huyo jamaa? Lakini pasta walitafuta ujanja wa kushikashika wanawake wenyewe Wakisema wanatoa mapepo.
Wenyewe.
Kwani Yesu aliwahi fanya hivi akitoa watu mapepo?
Hakuna mahali Yesu.
Hii staili yao ni gani? Wekelea.
Daktari wanasema ako sawa, lakini akikuja apate. Toa utasa. Roho ya utasa. I command you now, na uchawi ambao mliweka kwa anga yake. Fungua yeye. Fungua yeye. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho yote ya utasa. I command in the name of Jesus. Get out.
Baba, navunja kila roho yote ya utasa, maana maandiko sema wanaokutumikia hakuna hata mmoja wao ambaye atakuwa tasa.
Weka pause.
Roho yote ya utasa ndani yake naivunja kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na achilia kuanzia leo kila
Ati amesema wote wanaokutumikia watakuwa Ana alikuwa tasa.
Tasa. Ndio.
Sara alikuwa tasa.
Ndio.
Hakuwa anamtumikia Mungu.
Alikuwa anatumikia Mungu.
Sasa wewe pastor ulitoa wapi hiyo?
Hatari sana.
Wekelea.
Pepo, nguvu za uchawi ambazo zimekamata tumbo yake asizae, ambazo zimekamata womb yake, na ziamrisha kwa jina la Yesu. Achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake, achilia nyungu yake. Jina la Yesu, kila mapepo na maroho, go to the pit of darkness and never come back again. Napanda watoto kwa tumbo yako sasa, na achilie upate watoto.
Weka pause. Ni nani anaachilia?
Anapanda na anaachilia.
Anapanda watoto kwa tumbo yake, naachilia watoto kwa tumbo Kumbe sio Mungu, Ni yeye.
yake. Sio Mungu. Ni pastor anapanda.
Wekelea tuone vile
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, na achilie upate watoto. The name of Jesus. Na kupandia watoto kwa spirit yako, na achilie upate mapacha, na achilie upate watoto wazuri, na achilie upate watoto wa kiume, na achilie upate watoto wa kike, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Oh, ninapanda watoto, napanda watoto kwa anga yako, napanda watoto kwa spirit yako, napanda watoto kwa maisha yako. Kuanzia leo nimetangaza, enda na upate mzee. Jina la Yesu. Ah, patieni
Weka pause. Hizi ni sarakasi. Na hii vile alirekodi hii, hatujawahi ona huyu mwanamke akirudi akisema alipata watoto. Hii ndio iko na iliishia hapo.
Amepandiwa watatu.
Leo watu wanadanganyika kwa hii, maana hii inadanganya watu. Wanasema anaombea, anampandia watoto huyu. Basi tunaenda hapo leo. Angalia, Mungu kama alisema wewe ni tasa, hata huyo pastor aombe mara ngapi, hautawahi zaa.
Wakorintho wa kwanza 7:1.
Leo wanasema wao ndio wanapanda, si ndio?
Ndio.
Hawaombi Mungu afanye miujiza, ni wao wanapanda.
Wao wanapanda.
Nasikia pastor anasema na kufungua utaendesha gari, kana kwamba yeye ndiye anapeana mibaraka. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi. Basi kwa habari ya mambo yale mlioandikiwa.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandikiwa.
Ni heri mwanaume asimguse mwanamke.
Na huyu anaguza nani?
Mwanamke.
Tena wa wenyewe?
Wa wenyewe.
Lakini Biblia ilisema asifanye nini?
Asimguse mwanamke.
Basi, nafikiri hiyo imeeleweka. Hebu tafuta hiyo ya masimu tunapokaribia kumaliza. Angalia. Soma hiyo andiko.
Inasema hivi.
Yesu aliombea watu. Si ndio?
Ndio.
Hebu soma hiyo alafu tusome maandiko.
Wakorintho wa kwanza 7:1.
Sikiliza.
Basi kwa habari ya mambo yale mlioandikiwa.
Kumbe tuliandikiwa.
Mliandikiwa.
Yaliandikwa yakasema nini?
Ni heri mwanaume asimguse mwanamke.
Ni heri mwanaume asifanye nini?
Asimguse mwanamke.
Lakini leo wanaume wanaruhusu pasta mwanaume aguze wanawake wa Na maandiko yalisema mwanamume asiguze nani?
wanawake wenyewe. Asimguse mwanamke wa mwenyewe.
Ndio unaona leo kuna masikio mingi ya pasta, watoto wako na masikio ya pasta siku hizi. Leo vita leo kwa kanisa. Kuna watoto wa pasta hapo wengi wanafanana masikio. Sikiliza. Manabii na mitume walifanya hizo vitu? Hakuna. Nisaidie Matendo ya Mitume 3 mstari wake ni wa kwanza. Walikuwa wanamwombea bila kumguza, kisha nguvu za Mungu zinamwokoa. Hawa ndio watu wa Mungu. Lakini wenye wanaguzaguza hawa ni wakora na ni wachawi hao. Usifikirie kila mwenye amevaa koti anahubiri ni pasta. Hapana. Leo kuna wachawi waliovaa koti wakashika Biblia na wakafungua kanisa. Sikiliza, soma hiyo.
Inasema hivi. Matendo ya Mitume 3:1.
Sikiliza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja.
Si hao ni wanafunzi wa Yesu? Wakaenda Alafu
Wakwenda hekaluni. saa ya kusali. Saa 9.
Soma.
Na mtu mmoja alikuwa kiwete.
Walipatana na mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake.
Toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu.
Na huyo mtu alikuwa anabebwa anawekwa kwenye mlango wa hekalu akiwa kiwete ili apate chakula, anaomba sadaka.
Wito Mzuri.
Soma.
Ili aombe sadaka kwa Watu waingiao ndani ya hekalu.
Soma.
Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana
Huyo kiwete alipoona wanafunzi wa Yesu,
wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Akawaomba wampatie sadaka. Soma.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, Tazame sisi.
Petro akamkazia macho wakasema nini? Tazama sisi.
Akaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, Mimi sina fedha wala dhahabu,
Akasema nini? Sisi wanafunzi hatuna pesa wala dhahabu,
lakini nilicho nacho ndicho nitakupa.
Soma.
Kwa jina la Yesu, la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina Alafu
Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na viungo vya miguu yake vikatiwa nguvu, akaondoka upesi akasimama.
Naye Walianza kumwombea wakimshikashika?
Hapana.
Walimwambia kwa jina la nani?
La Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Lakini wa leo wanashikashika,
Wanashikashika wakisema fire.
Kwa hivyo hawa ni matape, Haya, angalia pia Wakristo wengine wakidanganywa hapa, na hii ilikuwa ni mwaka mpya.
Ni matapeli.
Sikiliza.
Sema kwa jina la Yesu, simu yangu hii inaingia pesa. Wewe network ya M-Pesa, kwa jina la Yesu, tingisha hiyo simu hivi, ikamata network.
Hatari sana.
Tingisha tu, tingisha tu, na utingishe kwa imani, usitingishe maana tunasema utingishe.
Leo simu imeokoka,
Tingisha kabisa, tingisha tena, Tingisha tena,
simu imeokoka.
Pesa.
Tingisha. Haya, inua juu kabisa, sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, naomba simu yangu hii kabla ya Thursday nitatoa 300,000.
Weka pause.
Hatari.
Wanaona ni Wakristo wanaitikia, nitatoa 300 before Thursday, si ndio?
Eh, ni Wakristo hao. Thousand Eh, 300,000.
Kwani nani atakuwa ametupa hiyo pesa? Mungu anasema mtakula kwa jasho Lakini leo Wakristo wanagojea pesa za miujiza.
Jasho yenu. Za miujiza za bure.
Wekelea tuone.
Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sasa utaifanya hivi, teremsha hivi, unainua hivi. Uko sawa? Haya, one. Wengine unachelewa kwa nini? Haya, inua juu, teremsha, inua, teremsha. Ni network, hiyo ni network ya pesa. Hiyo ni pesa. Wakati umeketi zinaingia, ukitembea zinaingia. Inua tena, sema mwaka huu mwangaza, mwaka wa mwangaza. Zunguka kidogo hivi, zunguka hivi kidogo, pole pole tu, pole pole, pole pole. Ni mwaka wa mwangaza, mwaka wa mwangaza. Hiyo ni network, network.
Weka pause.
Sema kwa
Weka pause. Angalia, Wakristo leo wamedanganyika. Angalia, angalia, na wakurudi waseme kama walipata hiyo pesa kutoka hiyo mwaka. Alafu ukitaka kujua hao manabii wanawadanganya, angalia, anawatangazia wapate pesa ya miujiza, Na yeye kwa TV yake ameweka M-Pesa na
Ya miujiza. M-Pesa namba ndio hiyo hapo.
Kwani yeye hataki hiyo pesa ya miujiza?
Hatari sana.
Leo wachungaji wa leo, leo mchungaji akitaka gari washirika
Wanachanga.
Lakini mshirika akitaka gari anamwombea, pokea, pokea gari, pokea nyumba, lakini ya mchungaji Mnachanga.
Pokea, Anajengewa. Hatari.
Hauoni mmedanganyika?
Eh?
Hauoni kuna kitu hakiendi sawa? Na Wakristo wako tu kwa nyumba za ibada, wamefurahi, wanasema yeye ni mchungaji wetu, ni nabii wetu, na ni umbo mwitu Mathayo 7:15, tafuta ingine.
Mkali.
Angalia,
Mathayo 7:15.
Yesu alionya akasema hivi, soma.
Inasema hivi.
Hey,
Jihadharini na manabii wa uongo.
Yesu alisema tujihadhari na manabii Tujihadhari na manabii Tujihadhari na manabii Lakini leo Wakristo bado hawajajihadhari,
Wa uongo. Wa uongo. Wa uongo. Hawajajihadhari, wako huko ya kanisa,
wamewakaribisha ndani ya kanisa, wanatoa sadaka zao, wanawapatia.
Wanawapatia.
Kama sadaka yako unapatia mtumishi ambaye hahubiri ukweli, kama unapatia nabii wa uongo, wewe unajenga ngome ya shetani, Na Mungu atakuuliza hizo pesa.
Ngome ya shetani.
Pesa zenye Mungu amekubariki nazo hazifai zijenge ngome ya shetani, Hazifai zijenge uongo, zinafaa zijenge ukweli, Ziende kwa watumishi wanaohubiri ukweli, Maana kuna siku mtaulizwa hizo pesa.
Ngome ya shetani. Ukweli. Ukweli. Hizo pesa.
Lakini leo Wakristo hawataki kujua, wanaingia tu wanapeleka. Sikiliza, buweka hii.
Kama unataka lete 200.
Ndio huyu anaitisha.
Mkate moja ni 200.
Anawauzia mikate.
Kama unataka lete 200.
Na mkate kwa duka hapo unanunua 50 bob.
Lete, okay, lete 200.
Lakini ikifika kwa kanisa ikishaombewa unanunua 200.
200.
Soma.
Mkate nauza 200, chukua mkate. 200. Customer, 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 customer.
Haya, weka pause. Nyumba ya Mungu imegeuka kuwa ya biashara.
Ya biashara.
Hebu nisaidie Mathayo 21 mstari wake ni wa 9.
Mathayo 21 mstari wake ni wa 9.
Huyu ni nabii wa uongo.
Wa uongo.
Huyu anasema yeye ni komanda. Leo Wakristo kitambaa ya makamasi, anaenda mchungaji ananunua kitambaa ya makamasi 20 bob. Akishaiombea anadanganya wamama, leta 2000, leta 500. Leo mchungaji ananunua mafuta ya Elianto kwa supermarket 2000. Anaenda anatengeneza tuchupa tudogo tudogo, anagawagawa hiyo mafuta. Alafu anasema kuja mnunue mafuta ya upako 500 500. Imekuwa ni biashara. Imekuwa ni biashara ati mafuta ya upako, living water. Angalia. Sikiliza. Yesu alipoingia ndani ya hekalu, nyumba ambayo ilifaa kuwa ya ibada, aliwatoa akawaambia hivi. Sikiliza, soma hiyo.
Mathayo.
Mathayo 21 nafikiri ni 9 ama ni ngapi? 21 Soma.
12. Inasema hivi. Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Yesu akaingia ndani
ya hekalu.
Kama leo Yesu angekuwa hai, aingie kwa Ng'ang'a, si ndio?
Ndio.
Alafu
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Na huyu anauza wapi?
Hekaluni.
Kanisa?
Kanisani yani.
Yesu alipoingia hekaluni akapata wanafanya nini?
Wanauza hekaluni.
Alafu
akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao walivyokuwa wakiuza njiwa.
Kama Yesu angeingia hapa, hii mikate angezitawanisha, angezirusharusha huko nje. Soma.
Angezipindua kabisa.
Alafu anawaambia nini?
akawaambia, Imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
ati Nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba Itakuwa nyumba Kwa hivyo kanisani ni sehemu pa mahubiri na mahali pa sio duka kama vile huyu amefanya.
ya sala. ya sala. maombi, Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Kwa hivyo huyu ananyang'anya
wamenyang'anya watu kanisani.
Kwa hivyo huyu ni umbwa mwitu, Anakula kondoo,
Ni umbwa mwitu mkali. amevaa ngozi ya kondoo.
Anafanya kanisa kuwa pango la wanyang'anyi.
La wanyang'anyi.
Wekelea.
Customer, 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 mkate tu 200 tu. 200, 200, 200, kama bwana 200, 200, Dandora. Dandora, 200, 200, mkate moja, 200.
Na anacheka akiwaibia.
Lete 200, hakuna change.
Hakuna hata change.
Hakuna change.
200, 200.
Utaenda uulize pastor change. Huwezi uliza pastor change. Wekelea.
200 kwa mkate, mandazi ni 100. 200 kwa mkate.
Anauza mpaka mandazi.
Hakuna change. 200 kwa mkate, mandazi ni 100. 200 kwa, aya, ilikuwa ngapi kweli mandazi? Oh, lete. Lete. Lete wewe. Sasa stori zako hizo. Na mjatoa sadaka unajua? Aya. Hii sio sadaka hii. Eh? Lete.
Wanauzia
mikate kwa kutrade, nauza mikate kwa kanisa. 0722
Hata biashara nao. Leo hii ndio vituko zinaendelea kwa kanisa leo.
Tembea na mimi. Nitakapokuwa nikienda kule, wao wataenda kule. One, two, three. Inua mikono pale nyuma. Elekeza hapa. Hata wewe pokea. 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 Pokea tena. One, two, three.
Fimbo inalamba, roho ya kifo, kifo, get out, get out, roho ya kifo, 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 get out. Hii inaitwa fimbo ya Musa. Mimi sibahatishi, nilimuona Yesu mara tatu. Ukisikia nimesema hii fimbo niko nayo. My friend, hata kama ulikuwa uende safari, airisha ukuje. Angalia hapa, achana. Angalia hapa. Come out, kifo, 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 kifo. Nataka kuboresha. In the name of... Wewe, fimbo ndio hiyo. Fimbo ndio hiyo. Fimbo ndio hiyo. Ngoja, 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 toka. Ngoja, ngoja, Keni, toka Keni. In the name of... Bunduki, ngoja, toka. Toka. Ile ndio fimbo. Toka, toka, toka. Ngoja, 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 ngoja. Napiga hii bunduki moja. One. Ngoja. Ngoja. Keni, toka, toka, toka. In the name of... Pesha. Shika hiyo moto, moto, moto.
Angalia. Sasa huyu nguvu zake ziko kwa hii.
Ziko kwa fimbo.
Hii fimbo ilifanyiwa matambiko ndio inafanya sarakasi kanisani. Yesu alisema mwende mfanye miujiza ama mwende mhubiri?
Mwende mhubiri.
Hebu nisaidie, kitabu ni cha Marko ama Mathayo yenye utapata ya kwanza. Nafikiri ni 15:16 Marko. Mathayo, soma. Ama Mathayo 28:18.
Inasema hivi Marko 16:15.
Wacha tuone kama walitii agizo la Yesu. Soma.
Akawaambia.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, Enendeni ulimwenguni mote.
enendeni ulimwenguni mote. Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mwende mwangushe watu.
Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Mwende mtafute fimbo za kuangusha watu.
Mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Wanafaa wahubiri nini?
Injili kwa kila kiumbe.
Wanafunzi wa kweli wanafaa wahubiri nini?
Injili kwa kila kiumbe.
Si kuangusha watu. Soma.
Mathayo 28:19.
Sikiliza.
Basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wangu.
Kwa hivyo tunafaa tufanye watu, mataifa kuwa wanafunzi wa nani?
Wa Kristo.
Lakini leo manabii kama hawa wanafanya watu kuwa wafuasi wa Leo hawa wafanyi Wakristo kuwa wanafunzi wa Kristo.
wao.
Wanafanya Wakristo kuwa wanafunzi wa Ndio unaona leo mtu ukiguza huyu nabii wake anakasirika.
wao. Anakasirika.
Maana amefanywa na huyu. Yeye ni mfuasi wa huyu.
Huyo ni mfuasi wa huyo.
Anasema mimi ni wa Awori. Wewe hujaona watu kama hao? Mimi ni wa Awori damu. Hujaona watu kama hao? Wamekuwa mfuasi wa Awori.
Si wa Kristo.
Hawajakuwa mfuasi wa Kristo. Lakini maandiko yanasema tunafaa tufanye watu kuwa wanafunzi wa Kristo.
Wa Kristo.
Lakini leo hawa wanafanya watu kuwa wanafunzi wa Utapotea.
wanafunzi wao. Mimi ni wa Ng'ang'a. Mimi ni wa Ezekiel.
Mimi ni wa Ezekiel. Vituko kama hizo. Tutaendelea na sehemu ya pili kesho. Tutaendelea na sehemu ya pili kesho. Ni wangapi wamefurahia na mafundisho yetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishara ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wamesema wameona ukweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha niwaambie. Au unaweza ona hapa ukaona ni kana kwamba tunafanya vitu ambazo hazina maana. Lakini iko siku utakuja kujua na itakuwa too late. Nakuambia na mapema. So usome Amosi 8:11. Angalia. Sikiliza. Wakati neno la Mungu linasomwa, ukweli unafundishwa, kuwa serious na ukuwe attentive. Maana mambo ya imani ni maneno ambayo yanafaa kuwe kipaumbele katika maisha yako. Usidanganyike. Ni heri mtu akuibie shamba, lakini asikuibie imani. Maana shamba unaweza nunua ingine, lakini ukiibiwa imani, my friend, hutapata ingine, huwezi pata ukiibiwa. Kwa mfano, wale waliokufa Shakahola waliibiwa Wamekufa.
imani.
Sasa hao watu watapata wapi nafasi ya kusikiliza ukweli?
Hawawezi wakapata.
Si watafufuliwa huko Shakahola na wasimamishwe mbele ya hukumu, si ndio?
Ndio.
Na wakisimamishwa mbele ya hukumu, unajua watahukumiwa kwa kujiua wao, maana walikubali mafundisho wakakufia si ndio?
huko, Ndio.
Hawatamshika Mackenzie, watamshika mashati, Mackenzie atawaachana na wao. Maana hakuna mahali maandiko yanasema mtu anafaa afunge akufe ndio aende mbinguni.
Ndio aende mbinguni.
Kama vile Mackenzie alikuwa anadanganya watu huko Shakahola, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo tusicheke wale, hata na sisi tuangalie, tunaweza kuwa tuko na Shakahola yetu hapa na hatuna habari.
Ni kweli.
Sikiliza. Neno la Mungu lazima watu wakuwe serious.
Sikiliza, soma hiyo andiko.
Amosi 8:11.
Sikiliza.
Inasema hivi.
Soma.
Angalieni siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
Siku zinakuja, Bwana anasema nitaleta njaa katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula,
sio njaa ya kukosa Kwa hivyo chakula kitakuwa kwa wingi, Lakini Mungu anasema ataleta, Soma.
chakula. Kwa wingi. Ataleta njaa, Si njaa ya kukosa chakula, Wala kiu ya kukosa maji,
Twende. Wala ataleta kiu, lakini sio kiu ya kukosa Twende.
maji, Bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Utakosa kusikia hii nini?
Injili.
Utakuwa unasema na wako wapi wale vijana? Wale walikuwa wanahubiri kwa soko wako wapi? Watu watazunguka zunguka wakitafuta hii ukweli.
Hii ukweli.
Wakati ukweli umefika, wewe ufanye maamuzi, uishi kulingana na huu ukweli. Ujitenge na ibada za uongo, uachane na uongo mapema, soon as possible. Usianze kusema ah, wacha ningoje goje kesho, ah, wacha sijue wewe. Kaburini hakuna kubadilika. Wale waliokufa Shakahola hakuna kubadilika. Kama walidanganyika, watahukumiwa kwa uongo waliouamini, maana walikuwa na Biblia mikononi mwao, walisikia habari njema. Na watu wa Mackenzie tulianza kuwaonya kuanzia 2017, tukawaambia huyu Mackenzie atawapotosha. Kama vile leo tunaonya pia watu na hawa manabii wa uongo. Kuna wengine wanatuchukia, tunawaonya, lakini iko siku watakuja kujua, oh, kumbe mlikuwa mnasema ukweli. Watu wa Mackenzie walituambia nyinyi mtakufa, mnaingilia nabii wetu, mtakufa. Saa hii si wao ndio walikufa?
Ndio.
Na sisi tunaendelea na ukweli.
bado tuko
Angalia, tetea ukweli, simamia ukweli na ujue ukweli. Ni wakati wako kutafuta ukweli.
Ukweli.
Usikaekae tu hapa tunaendesha bodaboda utosheke, ama tukuuza tu. Hapana, kuwa na muda wa kujifundisha neno la Mungu ili ukuje usaidie watoto wako. Si kuna watoto walikufa Shakahola na wazazi hawana habari?
Ni kweli.
Si ndio?
Ndio.
Maana wazazi hawakufundisha hao watoto ukweli. Leo wazazi wa leo wakiingia kwa nyumba hata hakuna maombi, hakuna hata kusoma neno la Mungu. Biblia waliweka sijui chini ya kitanda, imeanza kuzeekea huko. Walisahau, wameweka biashara kipaumbele. Akiingia kwa nyumba anaweka televisheni kubwa, anachekacheka na bibi yake na watoto wanalala. Biblia weka juu ya meza, afundisha watoto, maana Biblia inajenga imani na inajenga maisha ya kesho baada ya wewe kufa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nione kwa ishara ya mikono, wangapi wanasema tuendelee siku ya kesho? Wangapi wanasema tuendelee siku ya kesho? Sasa hapa tutazungumza na tutanena kama ilivyoandikwa. Hakuna kitu tutaficha. Tutafundisha ukweli wote. Kisha wale ambao watakubali hiyo ukweli, tutakuwa na darasa la kuendelea kujifundisha kweli, waende wafundishe na wengine, Si ndio?
Na wengine. Ndio.
Maana hii ukweli usifurahie tu hapa alafu iachie hapa, maana iko siku utakumbushwa, ulisikia, ulifanyaje? Kwanza wenye wamesikia hapa habari hii, hukumu yao ndio imekuwa kubwa. Kesi yenu imeanza kufunguliwa mbinguni, malaika wameandika, amesikia habari. Sasa Mungu anangojea aone what next utafanya. Au ulifikiria tumetumwa na Raila hapa, ama tumetumwa na Ruto hapa, ama tumetumwa na mtu hapa? Yule aliyetutuma anangojea kuona kazi tulifanya na wale waliosikia walifanya maamuzi gani. Kwa hivyo naomba sana ukuwe makini na ujumbe huu ufanye better decision. Naomba tuweze kuomba alafu tumalizie hapo. Ningependa watu waweze kuwa makini sana kizazi chetu cha mwisho. Tutaendelea na sehemu ya pili, kuna mambo mengi. Sehemu ya pili usikose, na ikiwezekana ukuje na Biblia yako ili tunaposoma andiko una confirm na uandike pia maandiko tunayotaja hapo, unaandika. Ukifika kwako uconfirm, uone kama ni kweli walikuwa wanasoma ukweli ama walikuwa wanasoma vitu zao. Hiyo itakusaidia na itakuwa ni njia moja ya Mungu kuanza kutembea na wewe. Anza kutembea na Mungu katika ukweli. Kwa muda mrefu watu wamekuwa wakitembea katika giza, wakiongozwa na manabii wa uongo. Kwa sasa anza kutengeneza uhusiano wako na Yesu Kristo, naye Mungu atakusaidia. Ningependa niweze kuomba na wale ambao Wanasema Mungu atusaidie tuweze kujua ukweli. Ningependa kuona watu hao kwa ishara ya mkono. Wale ambao wako nasema Mungu, sitaki kupotea, nataka kujua ukweli, kwa ishara ya mkono. Kwa ishara ya mkono. Naomba mkaribie tuweze kuomba, tuondoke, tuweze kwenda, kisha kesho tuweze kurudi. Karibia tu hapa. Usiogope mtu. Usiogope mtu. Karibia hapa tuombe. Tujiweke mikononi mwa Mungu. Hii ukweli ambayo tumesikia pia Mungu atusaidie kesho tuweze kurudi salama. Tuendelee kusikiliza ukweli. Angalia. Mimi nitapiga magoti, lakini nyinyi mtaweza kusimama kama mlivyo. Tuweze kujiweka mikononi mwa Mungu, maana tunaishi katika kizazi ambacho kimeondokea ukweli, kizazi ambacho hakitaki kusikiliza ukweli. Wachache ambao wamejitokeza kwa ajili ya kusikiliza ukweli, lazima tujikabidhi mikononi mwa Mungu. Tuamini na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Nafasi hii tumetumia kwa ajili ya kujifundisha. Tumeketi na watoto wako kwa ajili ya kuchambua neno lako. Mkono wako wa neema uendelee kuwa pamoja nasi. Utusamee makosa yetu, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Tuongoze tunapoenda kupumzika. Ikiwa ni mapenzi yako tena tupatane siku ya kesho. Mungu, tutalitukuza na tutalihimidi jina lako. Endelea kujitukuza, endelea kujifunua katika maandiko yako matakatifu. Tulinde tunapoondoka. Mipango mbaya ya kishetani tunakataa ipate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Bariki kazi ya mikono ya watoto wako, waonekanie, wasaidie wote, wasaidie wale ambao wamesikiliza ujumbe huu wakuwe na decision nzuri kesho, wasije wakalia baadaye. Wasaidie Mfalme, ambatana nasi tunapoondoka, utupe amani na utulivu, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mungu awabariki sana, tupatane siku ya kesho, na usikose kufika hapa saa 10 kwa ajili ya kuendelea na mafundisho yetu. Kwenye channel zetu za YouTube unaona hapa tuko live. Ukiandika tu Warning of the Last Days utaona mafundisho yakiwa live, Kenya mzima wanaangalia. Angalia Warning of the Last Days. Kisha kuna channel ya pili inaitwa Bitter Truth Ministry. Bitter Truth Ministry. Kisha kuna Candlestick Ministry. Kuna channel wa kadha wa kadha ambazo zinahubiri ujumbe. Mungu awabariki sana na tupatane siku ya kesho. Alamsiki. Hii nini imesumbua?
Nini?
Umezima. Hii ni